Wakala wa Usalama na Afya Mahali pa Kazi imepata nafasi ya kukutana na wadau wa biashara na wadau wa utalii. Jana tarehe 5 tuliweza kukutana na wadau wa biashara kwa mkoa wa Njombe, na leo tarehe 6 hapa mkoani Arusha katika hoteli ya Grand Melia tumepata nafasi pia ya kukutana na wadau wa sekta ya utalii, ambapo mambo mbalimbali yalizungumzwa ya namna ambavyo tunaweza kushirikiana na sekta ya utalii ili kuweza kuweka mazingira mazuri ya biashara. Katika kikao hichi cha utalii na kikao kile cha wafanyabiashara mkoani Njombe, kama Wakala wa Usalama na Afya tuliweza kufafanua hatua mbalimbali ambazo taasisi imezichukua ili kuweza kuwezesha mazingira mazuri ya biashara nchini. Pamoja na hayo, katika mkutano huu wa leo hapa Arusha wa sekta ya utalii, masuala mbalimbali yaliibuliwa na wadau haya, ikiwa ni pamoja na kwamba walijaribu kueleza kwamba labda kaguzi zetu haziko wazi, haziko predictable, kuonyesha kwamba ni wakati gani tunawafikia ili waweze kujipanga, na pia ile swala la frequency au malipo yetu ni aina gani. Kwa hiyo tuliweza kutolea ufafanuzi na kueleza kwamba kama taasisi tumejipanga sasa kuwafikia wadau hao kupitia mpango wa pamoja, yani corporate plan, ambapo tutakuwa tunawakagua kwa wakati mmoja kufuatana na tasnia yao namna ambavyo ipo, ili tunapofika katika maeneo yale tusiweze kusumbua zile biashara zao. Na tutakapoendea kama OSHA tumepanga kufanya kaguzi zote kwa pamoja, tofauti na hapo awali ambapo wangeweza kutangulia wakaguzi wa afya, baadaye kukawa na swala la mafunzo na mwisho kabisa kukawa na ukaguzi wa usalama. Sasa kaguzi zote hizi zitakuwa zikifanyika kwa pamoja ili kutokwenda mara kwa mara kwa mteja na kuwaletea usumbufu katika kazi zao.
Katika andiko la serikali ambalo lilitolewa 2018 inaitwa Blueprint, kila taasisi ya serikali ilipewa kwamba iangalie namna ya kupunguza tozo mbalimbali ili kuweza kuweka mazingira mazuri ya uwekezaji. Kama mnavyofahamu, OSHA tuliondoa tozo zaidi ya 13. Baada ya kuondoa hizo tozo, sasa OSHA inaenda mbali zaidi, extra mile. Sasa hivi tunaenda kwa mdau mmoja mmoja ili kuweza kuona changamoto zake ni zipi, kwa sababu ukumbuke changamoto za utalii ni tofauti sana na changamoto za sekta nyingine. Kwa hiyo hasa kwa nini tunaenda kwenye hizi vikao vya wadau? Kwanza ni kuelewa changamoto mbalimbali za wadau. Kwa mfano, changamoto za wadau wa utalii ni tofauti sana na changamoto za watu wa uzalishaji wa mbao. Kwa hiyo jana tulikuwa Njombe kuwasikiliza wadau wetu wa uzalishaji wa mbao ili tuweze kujua hasa changamoto zao ni zipi na namna gani sisi tunaweza tukajipanga tukawasaidia kuwawezesha kuweza kufanya biashara bila kuwa na mikwamo mbalimbali. Kama mnavyofahamu, sekta ya utalii Tanzania sasa hivi ni sekta ya mkakati. Baada ya Mheshimiwa Rais kupitisha ile Royal Tour, tumeanza kupata watalii wengi sana, na watalii wanapokuja wanategemea hoteli zetu ziwe kwenye viwango vizuri, ikiwemo kuhakikisha kwamba masuala ya afya na usalama yametekelezwa katika maeneo husika. Kwa hiyo leo tumehudhuria hiki kikao ili kuwaeleza wadau wetu wa utalii umuhimu wa kuzingatia masuala ya afya na usalama ili kuwa ni kivutio cha kuweza kupata watalii wengi zaidi. Kama mnavyofahamu ni kwamba ukiwekeza kwenye masuala ya afya na usalama, kila shilingi 100 unavyoiweka una uhakika kupata kuanzia shilingi 2 na kuendelea. Kwa hiyo leo tuko na wadau wetu kuwasikiliza changamoto zao na kuziona, na baada ya hapo tuwape mikakati yetu ambayo tutakayoifanya ili sekta ya utalii iweze kuendelea kuwa ni sekta ya mikakati kwa Tanzania na sekta ambayo inaingizia serikali revenue ya kutosha.
OSHA, kazi salama, maisha salama.